Neema,
Abe.
habari?
Safi. Shikamoo Makaniki.
Usinisalimie hivyo Neema. Unataka kuninyima nini? Kuna salamu nyingi sana. Unaweza ukanisalimia mambo. Tuachane na hayo. Neema, vipi kuhusu jibu langu? Mbona umekuwa ukinizungusha sana? Afu kingine, Neema, mimi nakupenda sana. Moyo wangu unaumia ninapokuwa mbali na wewe Neema. Neema, natarajia siku ya leo utakuwa na maneno mazuri ya kuniambia.
Siwezi kuwa na wewe Makaniki, lakini kingine wewe umri wako ni mkubwa kuliko wa kwangu. Afu pia hapa kijijini kwetu mbona kuna wanawake wengi, wengine ambao wana umri sawa na wa kwako. Eh? Naomba tu kwa hili unisamee sana. Siwezi kuwa na mahusiano na wewe na kuheshimu kama baba yangu.
Neema, wahenga walisema ganda la mwala jana chungu kaona kivuno. Unajua limaanisha nini?
Siwezi shindana na we, nanyosha mikono juu, basi shindana na Mungu. Siwezi pigana na we, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu. Oh, pigana na Mungu. Karibu baba.
Ah, samahani mama, Nurati nimemkuta.
Hapana, Nurati hayupo, ametoka.
Sawa. Nilikuwa na mzigo wake. Ah, samahani. Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Ongea, nakusikiliza.
Samahani lakini. Ah, mama, mimi Nurati nampenda sana.
Hapana.
Watu kama sisi tunajua kulea. Na kwa hapa kijijini kuna mabinti kama wewe wanatamani kuwa na mimi, lakini hawajaipata fursa kama hii. Neema, kama ni hela niambie nikupe. Hela ninazo.
Makaniki, asante sana kwa pesa yako na kwa ukarimu wako. Lakini Makaniki, mimi sihitaji pesa, sawa? Na sikuhitaji wewe pia. Ila kama ukihitaji ushauri kuhusu kuwa na dada mwingine nikusaidie, nitakusaidia, ila sihitaji kuwa na wewe, sawa Makaniki? Naomba tu nidhamu yangu mimi na wewe ibaki pale pale, sawa?
Na nimejaribu kuongea naye mara kadhaa, lakini amekuwa ni mtu ambaye haonyeshi ushirikiano wote. Nikaona labda nije kwako nifikishe hizi hisia zangu, huenda ukimwambia yeye atanielewa.
Unasema? Yaani hisia. Yaani hisia zako wewe mimi ndo nizifikishe kwa mwanangu. Mimi ni mama. Huoni kama unanitukana? Hivi watoto wa siku hizi mkoje?
Hapana mama, sio kwa nia mbaya.
Usijisahaulishe, mimi ni mama yake. Unatakiwa wewe mwenyewe ukamtafute umuelezee hizo shida zako. Jana mzee hizo siku sijui vilibati.
Nimeamini kweli riziki ya mbwa iko miguuni kwake. Tunakwenda kutafuta riziki, tumekutana na riziki.
Hapo hapo mimi kwenye upande wa mbwa nitoe. Riziki la mbwa mimi sina. Nachokiamini riziki langu Ninalo mimi. Juhudi zangu na kujituma ndio riziki langu napolipata. Sikia nikwambie ndugu yangu. Maisha yaendi hivyo unavyofikiria wewe Kanyangu. Hapa ni mapanda njia. Hiyo ni pesa na kile pale ni chungu. Hivi umepewa akili ya kujiongeza, kunyambua na kuchambua zuri na baya. Ndugu yangu, jiongeze basi. Hii pesa si ya halali. Hii ni michezo ya watu.
Unaona hii kanga mwanangu? Huu ni mzigo wako.
Kanga nzuri hii mamdogo. Yaani kakali hadi raha. Imetoka kwa nani?
Kuna kijana hivi alikuja, ana ndevu hivi, mwembamba, mrefu.
Kwani unapenda kupokea vitu kwa watu usiowajua?
Kwani wewe ulishanipa orodha ya watu wako kwamba nani akija hapa nimpokee, nani akija hapa nisimpokee?
Hata kama mama mdogo, ipo siku kuna mtu atakuja hapa atakuletea hata sumu na utahifadhi kwa ajili ya kuja kunipa.
Toka asubuhi sijatia kitu chochote tumboni. Siwezi kuacha hii pesa.
Unajua Kanyangu, usiwe mbishi kuelewa ndugu yangu. Sawa, eh? Huko kote tumetoka wanajua mimi na wewe ni watu wa karibu sana. Leo hii wewe akikukuta kukukuta, lawama zitakuja kwangu mimi na kukataza Kanyangu. Usifanye hivyo. Na kitu kingine, wamepita ngapi hapa?
Mimi naenda kuchukua hii pesa.
Hebu acha basi.
Hebu niache bana.
Agaya. Uwe! Ah, we. Ah! Shikamo.
Unakimbia kwenda wapi?
Nakimbia kwenda nyumbani.
Kimbizacho?
Na nusuru roho yangu.
Sasa basi.
Kwani yule sio mtu?
Yaani yule kaka ningejua ndo aliyeleta hii kanga, wala nisingeipokea. Hatakiwi kabisa kuja hapa na akakwambia kingine chochote kunuhusu mimi wala kukuhusu hata wewe. Asikaribiane na hii familia.
Kwani kuna tatizo gani?
Kwanza subiri mamdogo.
Mama John.
Abe mume wangu.
Mimi naenda shamba mara moja mke wangu.
Sawa mume wangu. Mimi nakutakia kazi njema. Mwenyezi Mungu akutangulie huko kazini kwako.
Amina. John uko wapi? Mbona ng'ombe hajafungulia?
John, kwani umesahau kikao cha juzi mume wangu cha serikali za mitaa kuhusu watoto kuwapeleka shule? John nimempeleka shule mume wangu.
Umempeleka shule?
Ndiyo mume wangu.
Kwa idhini ya nani?
Mume wangu, kwani haukuwepo wewe kwenye kikao?
Nilikuwepo kwenye kikao.
Mume wangu, John ameshakuwa. Anahitaji elimu yake ya msingi. Sisi hatujasoma na mwenetu asisome.
Kwa maana hiyo kama sisi hatujasoma hatuna elimu, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Hatuna akili?
Mume wangu, sijamaanisha hivyo. Mtoto anahitaji asome ili baadaye aje atusaidie sisi wazazi.
Hatusaidii kitu gani? Ni wangapi watoto waliosoma, watoto wa majirani hapa mwenyewe unawaona kabisa? Mama John, mtoto wa Mzee Juma, wana elimu yao, hawana lolote, hawana hata kazi.
Nadhani umeshuhudia kilichomkuta mwenzako. Ole wako ufungue mdomo wako na kumwambia mtu yoyote. Nitakachokufanya ni mara mbili ya kile ulichokiona.
Tusigombane kwa sababu ya swala la elimu. Mwanetu ameshakuwa anahitaji kupata elimu yake ya msingi. Kwani hapa nyumbani akikaa anafanya kitu gani? Si bora aende shule lakini. Wewe unaona mtoto anavyokuwa amekaa tu hapa. Watu wa majirani wanaenda mashuleni. Mwanetu amekaa tu hapa kweli jamani?
Ng'ombe chilolaga umwana one iza aha mara moja na tota kushindana no bebe. Na nitaka umwana one wiza aha. Yani oleni chora mihayo bebe. Oleni elewa.
Bazunguka basomi behe nahe. Pyabo soko yambaga basomi bana hela kiroro ya. Baba wangu hajasoma, mama hajasoma, bibi hajasoma, ng'ombe nyingi. Hela tunazo. Kuna siku gani umeomba hela nugo hela ndu? Ubega heno uli hena he. Ogaya kwake.
Mimi mwanangu atasoma, kama ng'ombe mimi nitafungua, kupika nitapika, kila kitu nitakuandalia. Mwanangu mimi nataka asome.
Nakwambia hivi mwanangu sitaki aende shule. Naleta kwa mwana ona adime, naacha kwa mashamba na nsangari wa afe ng'ombe chilolaga. Iha naliomba.
Mimi mwanangu anasoma.
Uliomba kinehe?
Hamna.
Eh. Taka robo jinga. Naleta kwa mwana niza.
Mwenyezi Mungu, naomba ninusuru mimi mja wako. Tizama, nimeingia kwenye mtihani mzito sana. Lakini Kanyango nilimkataza, hakutaka kunisikia. Nimemzuia kabisa, kamwambia Kanyango hili ni tego. Kanyango hakutaka kunisikia, anapata maamuzi yake yeye. Nitafanya nini mimi? Ndugu zake ndawajibu nini? Naanzia wapi mimi? E Mungu, maisha yangu yenyewe mimi ni matatizo, e Mungu. Bado ninge kwenye matatizo mengine, e Mungu. Naomba ninusuru mimi, e Mungu. Simama na mimi. Simama na mimi, Mungu. Simama na mimi. Simama na mimi.